Ya kuweza kuangalia ile rejection ya Gen Z, imebidi ajitokeze bayana kuelezea ni namna gani ameingia katika mkataba huu. Ameshinikizwa kwamba ameweka usaliti, amekataa hakuna usaliti hata mmoja. Amekwenda Kisii, kulikuwa na mass exodus uwanjani.
Unaisema vibaya.
Ni kweli mass exodus.
Exodus, movement of the people. Walimove.
Katika kitabu cha kuondoka. Waliondoka kuondoka. Kwa siku za hivi karibuni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekosa uungwaji mkono wa lieutenants wake, majeshi yake ya karibu. Amekwepa Secretary General Edwin Sifuna. Amejitokeza kimasomaso Babu Owino na kusema no, I'm not part and parcel of this.
I'm not boarding.
Yule anayeratibu sheria za undani, mwakilishi mkubwa wa masuala ya sheria katika ile kampu ya ODM wanakoenda kokote, gavana wa Siaya James Orengo hakujitokeza. Sasa baada ya shinikizo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitaka kuzungumza na Wakenya kuyaweka wazi, akasema mimi msikilize Mheshimiwa Raila.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapo na pale. Oh. Cha, mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi inaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza. Mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, tukichaguliwa vile vile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani, sababu amerudi nyumbani, simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo.
Baba amerudi nyumbani.
Yes. Ametaja vitu vya muhimu sana. Cha kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema sio yeye alitafuta kuingia serikalini, ametafutwa ili kukomboa taifa la Kenya.
Hiyo labda ni kujisafisha kwa sasa, I think.
Kitu cha pili, Baba amesema hajapoteza makali ya kupambania na kupigania Wakenya. Hayo makali anayajua, changamoto za Wakenya anazifahamu. Hajapoteza makali na hajamsaliti mtu yoyote.
Mbona wewe ni yeye tu atafuta kila siku sio Wajackoyah?
Kitu cha tatu, amezungumza kuhusiana na mauaji ya kiholela kwa Gen Z na maandamano yalitokea. Ule msukumo majenzi walionyesha kipindi hicho, amesema anayatambua vizuri. Kitu cha nne, serikali ya sasa imejaa ufisadi. Amesema hilo lipo na si neno fiche, ufisadi upo. Gharama ya maisha juu, ipo juu. Masala ya SHA ipo juu.
Na haifanyi.
Kodi, tax ipo juu. Na akasema ili hivi vitu vitekelezwe na vifanye kazi, yeye na kikosi chake, majeshi yake, wameamua kuingia kule jikoni kuhakikisha kwamba kilio cha Mkenya na mwananchi kinatekelezwa. Sababu yake ya kuingia serikalini kuhakikisha hivi vitu vyote mnavyolalamika vinatekelezwa. Kwa hivyo anaingia katika mkataba huu kama macho ya Mkenya. Anamaliza kwa kuuliza, nimerudi katika siasa za Kenya, nina nguvu bado, mnataka niende Bondo kufanya nini?